Personally, nimeambiwa vitu mingi. Last week I think we did out a statement kusema kidogo tutapause kwa hiyo story ya kusaidia wasee. Sasa nimejita kama mkutano, nimelia, nimeomba, nimeongea na watu. Imefika point kuna kitu ingine hawezi stopisha. Mambo ya God ni mambo ya God. No, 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 not happening. No. Yeah. Today is not about me. Yeah. Sasa sisi kwa sisi ni poa, lakini tukuwe na levels of priority. No, Munez, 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 Liza. Bro, let me ask you a very simple question. Unasema simu yako imechemka imekuwa moto, si because umekaa kwa jua.
No, simu
Sasa saizi kuna mama amelala njaa, kuna mwingine ako hospitali na unataka simu mpya yako ni moto. Nini?
Shangilie huyu jamaa. This a guy we have to celebrate. Wapi kelele ya Oga Obinna? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele ya Oga Obinna? Wapi kelele ya Obinna? Wapi kelele ya Obinna? Obinna, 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 Obinna. Wapi kelele ya Obinna? Eh! Karibu bro.
Aya, ketini, ketini jamani, ketini jamani. Shalkido Music Namayenz. So this one is a celebration, okay? Nataka to celebrate tu charge hapa. I met him for a very short period of time and we became friends and we became family and we tried to do a few things together. Alafu mambo ikachemka na mengi yakasemwa, si ndio? Lakini nyi wote mmekuja hapa tuweze kumlay down to rest respectfully. Makofi zenyu tafadhali. Asanteni sana. For the TikTokers, I've seen what you guys have done. Thank you very much. God bless you. Maze pale TikTok, our seni movement yao. TikTok ni government on its own. Wako na mapolisi wao akina Peter Kioi, DCI.
Simu yangu imekuwa moto bana.
Simu yako imekuwa moto.
Eh, irekodi nasema wait, ati sijui ndo nisikia. Man, niko live man. Niko najua hapa nikuone lakini irekodi. Ona ndo hii inasema.
Nimekwambia watu wa TikTok is a special space. Wako mpaka na hospitali.
Nahitaji simu Obinna man. Simu tu. Ona inasema.
No, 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 not happening. No. Yeah. Today is not about me. Yeah. Bro, let me ask you a very simple question. Unasema simu yako imechemka imekuwa moto, si because umekaa kwa jua.
No, simu
Sasa saizi kuna mama amelala njaa, kuna mwingine ako hospitali na unataka simu mpya yako ni moto. Nini?
Nimekuja kutrend sisi kwa sisi.
Sasa sisi kwa sisi ni poa, lakini tukuwe na levels of priority. No, Munez, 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 Liza.
Ngojeni, ngojeni.
Ni msepoa ni kidogo tu.
Kama ngojeni kidogo. Gĩkũyũ nĩ mũnjambagia ma. Mũndũ arahoya thimũ mbere ya mangai, tigai gũtũcambia. Tigai gũtũcambia, wacheni kuniaibisha mbele ya mgeni jameni. Si ukae kwa nini huko.
Zima tu simu itapoa, alafu itawaka tu.
Endelea Obinna, endelea, endelea basi.
Tumekuona wewe. Ah, iko poa baba, iko poa. Easy. All right. So TikTok is a very special place. Na hawa wasee wakiamua kusupport msee wana come through na support. So TikTokers wale wote wali come through na wamesoma na hii familia pia na hizo zingine, asanteni sana. Wale watu wa Facebook pia nataka mwingie kwa the same mkondo pia na watu wa Instagram, asanteni sana. Haya. Now, a few things I want to talk about. Number one, Rada baba. Hawatakubali kusonga, it's okay, it's fine. Iko sawa tu. Sawa, songe waende wapi? Iko tu sawa baba. Afande, iko sawa. We are here for Shalkido. All right. So I want to say a few things. Number one, if we come together, there is so much we can do. Tukishikana tu mikono. For example, when we found out about Shalkido, when akani DM akaniambia nataka kuja kwa show, akakuja, tukashikana kidogo, tukaachieve something. Kuna wengine wetu hapa, they are going through a lot of things. Tushikane. Tuache kuchongoana. Ukiona msee ameingia kwa problem, wewe ndo kwanza kupost, alafu unamchekelea, unamchongoa, unamtoa rangi. No. Tukiendelea kufanya hivyo, tutafanya mabro wetu na masisters wetu wakiwa na shida hawatakuwa wanaongea juu wanaogopa kuchekelewa.
Tafadhali tushikane mkono. Our politicians, they don't care. I sit down with them, I talk with them. They don't care about you, they don't care about me, they care about themselves. So usiai kaa chini ukafikiria ati, oh, huyu MP wangu, huyu MCA wangu, sijui huyu nani wangu atanisaidia. No, we have each other. Ni sisi kwa sisi. Tuanze na kuisafisha pole pole tukiendelea. Secondly, vijana, kama tuko na shida tujibonge. Alafu mom na dad wale wako hapa, ukiona kijana anaenda hivi kidogo, msikizie. Sometimes that is their way of expressing themselves. Si kila kijana anakuja aseme mama yenyewe mimi niko na shida zi. Ukiona Shalkido afike point aongee, alikuwa amefika mwisho. And then he spoke. And then when he spoke, a few listened na waka come through. Akina Eric Omondi, team Sisi kwa Sisi and the whole team, and they try to do something. So mom na dad, vijana wakiongea wasikize. Unaona kijana kila siku tu anapiga tu tei zake zimemnice tu. There's a message they're trying to pass. There's something they're trying to run away from. Wase wetu wa church leader wako hapa, jaribu kuwasikiza. Gen Z is a very different movement. They're not like millennials. Gen Z, the way they express themselves is very different and they're very open-minded. So let's give them time, let's listen to them, and not all the time when they talk verbally is when we are listening. Some of them talk a lot when they are silent. So let's try and do that, okay? Vijana, mawera haziko, kazi haiko. Si tumekaa kwa dima? Tuko jobless, tumekaa kwa dimanga. Tujaribu to figure out a way ya kuingia. Hapa TikTok kuna mamilionea bro wanakaokota, akina Peter Kioi, akina Swings and the rest. Kuna mapesa zingine wanatengeneza hapa TikTok because digital is the future. Tukingoja gava ikuja ati tupatie kazi sijui ya kufanya nini, hawataleta. Tuanze kujipatia kazi hapo. Umesikia Priscilla Waimani amesema kuna biz nini nini, tunainuana hivyo. Mimi naambia ma TikToker, most of us uko na huge following na umekazana kutafuta kazi uitwe uinfluence shop ya mtu utawa kulipe 30,000 per month, na wewe unaweza Dubois ama unaweza enda Gikosh uchukue hizi maluku na umarket shop fulani, kumbe shop ni yako chini ya maji. Naonanga watu wengine wanauza vitu pale kwa TikTok, kazi fiti, tunaanzia pale. Okay? Pole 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 tunafika pale, lakini tukingoja kila mtu akuwe mwalimu, kila mtu akuwe polisi, kila mtu akuwe army, inaweza kuwa ni noma. Okay? When I hosted Shalkido, I learned a lot of things from him, but the good thing about him, he was full of life na alipenda mziki sana. Every time alikuwa tu, niaje daddy, mimi nataka kuingia studio maze, kuna hii ngoma maze, niaje daddy, nini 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 nini.
Sana sana.
So big up to wale wase walishikilia Shalkido kimziki, Sailors Gang yote wako hapa, akina Masilva, Miracle Baby, the whole crew wale walimshika, big up. Wale mafans waliwasikiza, big up. Na wale maproducer waliwork naye pia, big up maze, much respect. Shalkido left akiwa hapo kama amefurahia, which is a good thing because the last day, like I said, alikuja kwa show yangu Thika, mimi sikujua na kam kutokeleza, nikamcheck hey, ni aje uko hapa, tuingie club tujibambe, akaperform, tukatoka vizuri, tukaenda, nikamwekea mafuta, akaenda home. Alikuwa amefurahi, alitoka akasema wazi. The last memory I have of Shalkido ni akitoka kwa ile exit ya Kahawa Wendani akitupigia video. Alikuwa mbele yetu na pikipiki, akatupigia vidole, tukasema wazi, tuka flashlights, tukapita, akaingia mtaani. So he left a happy soul. And that is what I want to encourage all of us here. Bro, life ni normal, lakini make to sure that unajibamba. Kwa kitu unafanya, usisikize wase. Bora inakunice, unasonga nayo. Personally, nimeambiwa vitu mingi last week. I think we did out a statement kusema kidogo tutapause kwa hiyo story ya kusaidia wase. Sasa nimejita kama mkutano, nimelia, nimeomba, nimeongea na watu. Imefika point kuna kitu ingine hawezi stopisha. Mambo ya God ni mambo ya God. Sasa hata mimi naweza sema oh, nimestop, lakini wapi? Yeah, sasa kazi ya Mungu inaendelea. Hakuna kusimama, si ndio? Pole pole tunashikana hivyo kwa hivyo. For mom, for dad na shosho, mazee poleni kwa msiba. Poleni sana, mkuwe strong. Tulikuwa na nyinyi hospitali, nimemeet dad, nimemeet shosho pia pale. Mjitie tu moyo. Saizi Shalki ako in a better place. Sawa mom na dad, na pia tutasimama na nyinyi pole pole tuone kunaendeleaje. Kuna till number ilikuwa pale. Kama uko na anything that you want to support the family with, unaituma kwa hiyo till number, itaenda long way to cover the hospital bills na zingine. Wacha nishukuru wale watu wengine wenye pia wamesimama na Shalkido. Nilianza na Dignity Furniture. When I told them about Shalkido wakasema sawa. Na bosi akasema mlete, nikapeleka, akapatiwa contract, akapatiwa furniture na mambo ikaanza kwenda fiti. Big up Dignity Furniture. Cooper Kenya, when Shalkido alikuwa kwa show. By the way, all my employees are registered members of Cooper Kenya. Cooper Kenya ni wasee, kukiwa na mazishi wanakaa kufanya kitu kaa hii for free, na per month unalipa tu kitu so moja so mbili, inategemea mko kiwango gani. Sa mimi niko pale, familia yangu nimeweka pale, Nimeweka employees wangu pale so that msee akifiwa tusianze maze tuchangie, tumekwama na sanduku, jeneza, nini. So Kupa Kenya ndio walisupply hii na wakasema wakaleta hii pia because Shalkido alikuwa amelipa tu one month. I think it was 100 or 150. But nilikuwa nimemweka pale. So Kupa Kenya, thank you very, very much. Eric Omondi, Team Sisi kwa Sisi, big up. Thank you very much. Mulisimama, Shalkido alikam akasema anaomba pikipiki na mkampatia pikipiki. Asanteni sana. Na kwa hayo machache mimi nasema ni asanteni sana. Tupatane pale online, tuendelee kufanya kazi yetu. Yes. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki, si ndivyo? Asante.
Pigieni bazu.